Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye Love Life Academy. Na kwa mwanamke yeyote unayenisikiliza kokote kule uliko, huu ndo muda wako sahihi wa kuolewa. Huu ndo muda wako sahihi wa kuolewa. Vitu vikuu vitatu lazima uvizingatie kabla ya kuolewa. Vitu vikuu vitatu lazima uvizingatie mwanamke yeyote unayenisikiliza kabla ya kuolewa. Cha kwanza kabisa, hakikisha umekamilika. Yaani, nikiwa na maana gani? Kuwa umekamilika ina maana ni mtu ambaye si mzigo kwa mwenzi wako. Kuwa umekamilika ina maana huendi kumtegemea mwenzi wako bali kumkamilisha na kumsaidia. Kuwa umekamilika ina maana kwamba huendi kuwa ni kero, kwa sababu ukiwa ni mwanamke unataka kwenda kuolewa kwa mtu lakini bado unapigania haya mambo, hiyo ni hatari na huenda usipate ile ndoa, utaonekana mzigo kwa mwenzi wako na atakuacha. Kama unatafuta attention, kutafuta attention kwa mpenzi wako kwamba uonekane, uthaminike, upendwe, hicho kitu sio lengo lako la kutafuta ndoa au kutaka kuolewa. Cha pili, unashangaa ukubalike, approval. Usije ukatafuta kukubalika, wewe unaenda kusaidia, sio kwenda kuwa mzigo. Lakini cha tatu, kuonekana wewe wa muhimu. Usiende kwa mwenzi wako kuonekana wa muhimu, ila nenda kusaidia, usiwe ni mzigo, uwe umekamilika, unajitosheleza, ndio muda wako wa kwenda kuolewa. Lakini cha pili cha kuzingatia ni mwanamke unanisikiliza, kabla ya kuolewa, zingatia kuwa wa tofauti, kuwa wa pekee. Nikiwa na maana gani? Usiwe ni mtu ambaye bado una mambo mengi. Usiwe ni mtu ambaye huna thamani na hadhi. Usiwe ni mtu ambaye hauna utofauti na mvuto ambao utamchanganya mwenzi wako. Ili uweze kumsaidia awe focused na malengo yake, lazima umkamilishe kwa kuwa bora, ili asianze kufikiri kutoka nje, asianze kufikiri watu wengine, asianze kufikiri mahusiano mengine. Lakini cha tatu na cha mwisho, hakikisha uwe separate, uwe umejitenga na mambo yote ambayo hayawezi yakakujenga. Ni mbea, ni mtu ambaye bado unawatanguliza marafiki kuliko mume wako, bado unajikuta una mambo mengi, unawatanguliza ndugu zako kuliko mahusiano, unabeba vitu vingine vingi. You are not separate. You need to be a separate entity, ambapo kwamba hubebi vitu vingine ambavyo vinaweza vilete kero kwenye mahusiano, kwa sababu mission yako sio kuja kutengeneza vision kwenye ndoa. Mission yako ni kukamilisha vision ambayo ipo kwenye ndoa au kusaidia kushauri vision ya mwanaume ili iweze kutimia. Ukigundua hicho kama mwanamke, ina maana hutoingia kwenye ndoa kupambana, hutoingia kwenye ndoa kushinda, hutoingia kwenye ndoa kuonekana wewe ni kiongozi, hutoingia kwenye ndoa kuonekana wewe ndo baba wa familia. Tofauti na hapo utavunja ndoa. Kutafuta 50 kwa 50 au kuonekana mtawala kwenye ndoa, wewe ni mwanamke, sio kusema kuna kitu chochote cha thamani unakipata. Zaidi unazidi kujiumiza, kuchukiwa, kuwa ni kero, na mwisho wa mwisho kuondolewa, kwamba ule usaidizi uliokuja kuleta haufai. Haya mambo matatu hakikisha unayazingatia ya kusaidie ili ndoa yako na mahusiano yako yasije yakaharibika. Kama haujayapata haya, bora usiingie kwenye ndoa. Naitwa Apostle Johannes John. Unataka vitabu, unataka uingie kwenye ndoa, una uchu wa kuoa au kuolewa, unahitaji uwe mtu bora na wa thamani hapa duniani kwenye mahusiano, unataka uvutie kuliko kitu chochote hapa duniani, unataka ubadilishe ndoa iliyotaka kuvunjika iwe fresh, unataka mahusiano ambapo ulikuwa umekataliwa, umezalishwa, umetelekezwa, thamani yako irudi. Tutakufundisha, nitakuelekeza na nitakupa maelekezo, na utakuwa mtu bora na utavutia kila mahali. Lakini pia inawezekana unataka kuachika, maumivu ya mapenzi haujawahi kuyasahau, au inawezekana ndoa kwako ni changamoto, utapata crisis. Tutafute, tuna vitabu, lakini pia na ushauri utapata na utafanikiwa crisis hapa duniani. Naitwa Apostle. I love you so much. Thank you for watching.